Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din wa ba'd. Katika video hii insha Allahu ta'ala tutaelezea siri ya Qur'ani katika kuweza kutaka mshawara kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutaka ushauri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha njia kadha ambazo kwamba twaweza tukitaka kufanya jambo hatujui mwelekeo wa lile jambo ama yale ya mbele yatakayotokea katika lile jambo, kwa sababu hizi ni ilmu za ghaib ambazo kama ni ilmu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Bwana Mtume sallallahu ametufundisha namna kutaka ushauri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili atufahamishe kama hili jambo lina khairi kwetu sisi ama halina khairi. Lakini pia kuna njia nyingine ambayo kwamba tunaweza tumia kupitia kwa Qur'ani na tukataka ushauri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa lile jambo kama lina khairi ama halina khairi. Na haya ni mambo ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametusisitiza tuyafanye, kwamba yote man istakhara la yandam, yote mwenye kutaka ushauri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala basi hajutii siku za mbele, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala bila shaka anamuonesha yale mambo, kama lile jambo lina kheri ili apate kuliepuka, ama jambo lina kheri ili apate kulifanya, ama jambo lina shari apate kuliepuka. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anamfahamisha yule bwana baada ya kumtaka mshawara kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni mwa asrari za Qur'ani katika kutaka ushauri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni hizi sura tatu: Suratul Layl, Suratul Duha na Suratu Alam Nashrah. Hizi sura tatu zina siri katika kutaka ushauri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na utafanya vipi ili upate kutaka ushauri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na Allah apate kuongoza, kukuonesha ile njia ambayo kwamba ni sawa wewe kuifanya. Qala al-Imam al-Yafi'i rahimahullah, moja katika maimamu wakubwa ni al-Imam al-Yafi'i, anasema katika faida zake kwamba yote ambayo kwamba amechanganyikiwa na jambo, walam ya'lam aqibatahu, na hajui mwisho wake itakuwa vipi, itakuwa kheri, itakuwa ni shari. Ni mtu mathalan ataka kuoa mke, ama ni msichana ama ni mke amekuja mume kumposa. Je, huyu mume ama huyu mke ni kheri na mimi? Au mathalan ataka kuapply kazi fulani, je, hii kazi hii ni kheri kwake ama si kheri kwake? Ama kufanya kuenda kuishi mahali fulani au kuishi katika nyumba fulani, je, ina kheri kwake ama haina kheri? Sasa hajui katika yale mambo, yani hajui, amechanganyikiwa. Sasa ikiwa wewe umechanganyikiwa na jambo kama hilo na hujui mwisho wake na wataka kujua, basi unachotakiwa ni fasalli al-isha, swali isha. Ukishamaliza kusali salatu al-isha, wakati wa kulala sasa wewe utakuwa umejiandaa vizuri kulala, kufuata zile sunna ambazo unazitakiwa kufanya, kwa mfano kutawadha. Na kama wewe ni mtu wa kuswali ile alwitri, yani kabla naum, unaswali witri kama kawaida, kisha sasa unakuja kulala. Na baada ushasoma zile dua zako nyiradi za kulala, sasa unachotakiwa ili utake kumtaka mshahara Allah Subhanahu wa Ta'ala ni utasoma hizi sura, Suratul Layl na Suratul Duha na Suratu Alam Nashrah mara saba saba. Yani utasoma kwanza Wal-Layli mara saba, kisha utasoma Suratul Duha mara saba, kisha utasoma Suratu Alam Nashrah Mara saba. Ukisha kumaliza kusoma hizi sura tatu mara saba saba, utasoma dua hii inayofuata. Utasema Allahumma ij'al li min amri farajan wa makhraja. Maana yake, ewe Mola, nijalie mimi katika jambo hili faraja, usahali, wa makhraja, na njia ya kuweza kutoka katika matatizo kama haya, ama nitolee namna ya kuweza kufahamu hili jambo lina kheri ama halina kheri. Hii dua Allahumma ij'alli min amri farajan wa makhraja utaisoma mara saba kama vile ulivyosoma zile sura mara saba saba, na hii ni dua vile vile utaisoma mara saba. Basi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampelekea, atakuletea malaika ndani ya usingizi, imma aje katika usiku wa kwanza ama usiku wa pili ama usiku wa tatu, na atakuonesha njia ya kutoka katika matatizo kama haya, ama akuoneshe kama hili jambo lina kheri ama halina kheri, ama akuelezee. Kwa hivyo ukifanya hivi, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuletea malaika ndani mwa usingizi na akuoneshe lile jambo kama lina kheri ama halina kheri, ama mfano wataka kujua ile jambo, yani utatoka namna gani uepukane na maswaiba ambayo kuna utatumia njia gani, basi malaika atakuelezea ndani mwa usingizi ama atakuonesha ndani ya usingizi, na wewe utafahamu ile njia ambayo kwamba unaweza ukafuata na ukafaulu katika mambo yako. Kwa hivyo hii ni faida kubwa ya istikhara ambayo kwamba unaweza itumia kupitia kwa hizi sura tatu, Suratul Laili wadhuha na Alam Nashrah. Ukifanya hivyo na ukasoma hizo dua kwa uwezo wa Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuonesha ile njia ambayo kwamba wafaa kufuata, na itakuwa ni aula kwako wewe na ni njia mzuri kwako wewe, na itakuwa ni makhraji vile vile katika yale mambo ambayo kwamba wewe yanakukumba katika mitihani kama ile. Kwa hivyo hizi faida kadhalika tuwaelimishe wengine, tuwafaidishe wengine wapate kufaidika nao, na sisi pia tupate malipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwaelimisha wengine, vile vile iwe ni sadakatun jaria, na tupate fungu katika yale mema ambayo kwamba wanayafanya katika dunia hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.